Be handled by the Minister of Sport,
Ushindi huu.
Hata sisikii swali.
Dr. Damas Lubanga.
Kocha, hongera kwa ushindi huu.
Ya, nasema asante sana. Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kudra zake kuweza kupata kikombe hiki nyumbani kwetu, na pia niwashukuru waandishi wamekuja kusupport, nashukuru pia wachezaji wangu, nashukuru technical staff, naishukuru pia serikali kwa kusupport.
Then the next sport awards is the best goalkeeper of the tournament,
Ni kwamba imekuwa ikikutia moyo kila siku hadi siku, na pia nashukuru Watanzania ambao wamekuja kutusupport.
and this award will be handled by the CAF Vice President,
Tumekuwa na washabiki wengi sana especially hapa.
Hotel.
Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru, lakini niseme tu kwamba haya mashindano yamefanyika Tanzania na hapa tuko nyumbani kwetu.
The best goalkeeper of the CECAFA Qualifier 2024 is jersey number 18, Ibrahim Barasa Wanjala from Kenya National Team.
Mara ya kwanza tulinania na tuka qualify. Na sisi tulikuwa na changamoto, lazima tuhakikishe kama tunashambulia, amini tutapata kikombe ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine. Lakini niseme tu wazi kwamba Kenya sisi tumewachia riadha wakimbie kwenye marathon, kwenye si mita 100 ngapi hizo, lakini sisi tucheze soka. Ukitaka mpira aje kujifunza Tanzania.
Kwenye mpira ni Tanzania.
Mpira tu aje kujifunza Tanzania. Sisi hatuwezi kuingilia kwenye mbio marathon si nini na nini, watakimbia wao.
And the best goalkeeper of the tournament, Ibrahim Barasa Wanjala from
Kocha, fainali ilikuwa ngumu kiasi gani pia?
Mechi ya finali ilikuwa ngumu sana kwa sababu moja kwamba Kenya ndio qualify mara ya kwanza, kwa hiyo walikuwa wanataka pia na kutufunga.
Kenya. The next award now will be the top scorer. And this award will be handled by the permanent secretary of the Ministry of Sport, Mr.
Na ukiangalia mechi ya kwanza walitufunga, kwa hiyo wao walidhania kwamba watatufunga tena mechi ya leo.
Gerson Msigwa.
Kwa hiyo na sisi tumegeuza kidogo ukurasa, tumejaribu kuwageuzia wao bao.
And the top scorer of the CECAFA Qualifier 2024 is jersey number 14, John Dembe from Uganda.
Kwa hiyo wametufunga na sisi tumewafunga. Unaona? Sasa sisi kuwafunga kwetu ni kwamba tumechukua kikombe. Wao wametufunga kwa sababu ilikuwa katika hatua za makundi.
He has scored 6 goals in this tournament.
Kocha, kuhusu AFCON ya chini ya umri wa miaka 20, maandalizi na huko mnapangaje?
Congratulations, John Dembe, and the award will be by Gerson Msigwa, the permanent secretary for the Ministry of Sports, Tanzania.
Ya maandalizi kwa tutayapanga na nafikiri TFF watatangaza ratiba. Lakini kwangu mimi nasema tu ni kwamba pengine ni vyema hii timu tusibomoe sana, kwa sababu tupate muda na wenyewe, kama kutakuwa kuna interval za FIFA week zile, tuwape nafasi ya kuwakutanisha japo 1 week or 2 weeks, ili waweze kuwa na umoja na wale wengine ambao wameonekana under 17 wana quality ya kuja huku, wachukuliwe waongeze, ili tuwaone tena nao wanaweza kusaidia pia hii timu baadaye.
Then we go for the next award, and now this one is the best player of the tournament, AFCON Under 20 Boys CECAFA Qualifier 2024. And this one will be handled by the president of CECAFA and TFF, Mr.
Safari hii kwa ujumla ilikuwa ni ngumu kiasi gani mpaka kufikia kuwa mabingwa?
Wallace Karia. The of the tournament is
Ya kiukweli ni kwamba mashindano haya
Sabri Bahari Kondo, Tanzania.
yanatakiwa yawe ya kudumu. Ukiangalia mechi ambayo tumefungwa, mimi na uzoefu nayo sana.
Sabri, welcome to podium, and the award will be handled by the CECAFA and TFF president, Mr.
Mwaka mmoja tulicheza, nilikuwa nafundisha Yanga, tulifungwa mechi ya kwanza kabisa na Sports Club Villa.
Wallace Karia.
Lakini tukakaa ikawa kama ndo wake up call ile. Kuanzia pale tukacheza mechi zote tukashinda, na mechi ya mwisho tukacheza na Sports Club Villa. Walitufunga na sisi tukawafunga finali. Kwa hiyo ndio kanijia hiyo kumbukumbu kwamba haya mashindano mkianza mnajirekebisha mpaka mtakapokuwa mwisho mnaweza kufanya vizuri zaidi.
Thank you. Now, we go for the third place winner of the AFCON Under 20 Boys CECAFA Qualifier, and the bronze medal will be awarded by the president of CECAFA and TFF.
Umegusia Yanga hapo, tuone umerejea hivi sasa baada ya muda mrefu kupita bila kukuona ukifundisha kwenye timu yoyote ile. Tutarajia ukirejea ndani ya ligi kuu?
Sasa bado ukipata fursa utafanya, sababu ndio kazi yangu.
So the third place winner of the AFCON Qualifier Boys, the national team of Uganda.
Kwa hiyo mimi nipo, kama sipo basi nitafanya practice kwenye kazi zangu za kawaida za kila siku.
So please, you are most welcome on the podium.
Kuna timu ya kanisani pale tunafanya nao mazoezi.
Uganda.
Kwa hiyo sikai tu nyumbani nimelala.
DJ.
Asante sana.
Yeah.